Kuhusu wahusika wa kutekwa nyara kwa mwanafunzi raia wa Italia huko Malindi. Watu watano wapigwa risasi katika shambulizi hilo na watu wanaoaminika kuwa wanamgambo. Maelfu wanafariki barani Afrika kutokana na dawa gushi. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa ya Uropa. Nchini Nigeria, rais wa taifa hilo Muhammadu Buhari azindua kampeni zake rasmi za uchaguzi akitafuta kuongoza kwa muhula wa pili licha ya hofu kwa afya yake. Na katika Maisha Afrika leo hii, mwanahabari wetu Rajabu Hassan anaangazia mji wa Arusha nchini Tanzania. Je, wajua nini kuhusu mji huu?
Na kipindi Afrika Mashariki kinaanza sasa na taarifa ambayo inahusiana na mswada wa jinsia kutoka Bunge la Taifa la Kenya, ambapo mwanahabari Jeff Kirui anatueleza mengi kuhusiana na mswada huu ambao uliweza kujadiliwa bungeni.
Kwa mara nyingine, jaribio la kupigania utekelezaji wa sheria kuhusu usawa limeng'oa nanga, likiwa jaribio la tatu katika bunge la taifa. Wakati huu mswada huu umewasilishwa na kiongozi wa walio wengi Aden Duale. Mswada huo unapendekeza nafasi maalum kwa wanawake bungeni ambazo zitagawanywa miongoni mwa vyama vya siasa kulingana na idadi walizonazo bungeni.
So this will happen only for 20 years. And we assume progressively over the 20 years, these leaders we are nominating, these women who are being nominated, will actually go and vie.
Lakini Duale anakabiliwa na kibarua kigumu bungeni kuhakikisha kwamba wabunge wanahudhuria kikao cha kupiga kura ya kuunga au kupinga mswada huo.
I've interacted and I've seen how the members are behaving. The mood of the House is that we will be unable to attain the quorum on this particular bill. Even when women themselves have not seen all of them coming out clear in supporting this bill. So that one also tells that we may be able to encounter a hitch in terms of quorum.
Changamoto ambayo imekuwa ikikumba miswada ya kubadilisha katiba imekuwa kanuni kwamba ni sharti thuluthi mbili au wabunge 233 wawepo bungeni, kanuni ambayo imeonekana kuwa kushuka mchongoma, ikizingatiwa kuwa juhudi za awali kupitisha mswada wa jinsia zilifeli kutokana na ukosefu wa idadi hitajika.
We are doing caucuses, we are doing one-on-one, we are doing door-to-door almost. So we are approaching it from all angles and small meetings. We are mobilizing in the lobby and also inviting members from your counties and speaking with them.
I feel it in me because I have seen it in the men colleagues that they want to do something that even their girls will remember them for. So I believe that they will come in, we shall have the numbers, and we are going to pass this thing.
Tuko na imani ya kwamba watajitokeza kwa wingi tuweze kuupigia huu mswada kura za kutosha ili uweze kuwa implemented.
Juhudi kadhaa zimeibuka kushughulikia changamoto ya idadi, vinara wa vyama wakitoa wito kwa wabunge wao kuhudhuria na kuunga mkono mswada huo, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na vinara wa vyama tanzu vya muungano wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Na sasa uongozi wa bunge pia umetoa msimamo wake.
One of the things that the leadership has also decided is there will be no trips, because one of the things that maybe results in lack of quorum sometimes is when members have gone out of town on parliamentary duties.
Mswada wa jinsia umefeli mara mbili. Mwaka uliopita juhudi sawia za serikali kupitia kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale ilibwagwa kutokana na ukosefu wa idadi hitajika. Wabunge 178 walihudhuria kikao dhidi ya idadi hitajika ya wabunge 233. Juhudi sawia katika bunge la seneti kupitia aliyekuwa seneta maalum Judith Sijeni iligonga mwamba kutokana na ukosefu wa idadi. Lakini changamoto sio kupata idadi hitajika tu, baadhi ya wabunge wamejitokeza waziwazi kupinga mswada huo.
Wanawake wakiwa wengi katika bunge ndio inawatishia, lakini mnawaoa wangapi? Waine waine, na hata zaidi. Nje pia hamukosi akiba zingine. So mnatishiwa hapa bungeni, lakini kule nje you are very much comfortable. No. Mimi nataka niwaambie waone wao watuone sisi vile wanavyotuona kule tuna umuhimu sana, wajue hata hapa bungeni tuna umuhimu zaidi.
The only way to say no to slay queens finding shortcuts into the National Assembly, into the Senate, is for this bill to fall. To say no To say no to this bill is giving an opportunity a woman of this country, a Mother Africa, Mother Kenya, an opportunity to come and serve this country as a nominated member of parliament through a clear process that will not discriminate her appearance, that will not discriminate her figure of the body.
Duru zinaarifu kuwa Rais Uhuru Kenyatta huenda akaitisha mkutano wa wabunge wa Jubilee kwenye Ikulu siku ya Jumanne ili kushinikiza zaidi wabunge waunge mkono mswada huo. Tetesi zikiibuka kwamba wakuu wa vyama wajatilia mkazo suala la jinsia ikilinganishwa na jinsi walivyotilia mkazo mswada wa fedha uliopitishwa mwezi Septemba. Mswada huo unatarajiwa kuwasilishwa bungeni kuungwa au kupingwa siku ya Jumatano wiki ijayo, na iwapo utafeli basi utachukua muda wa miezi 6 kufufuliwa kwa mara nyingine.
If in the unlikely event that it doesn't, I think we will have to sit down and look at what is the next strategy, including ensuring that our issues are put in the event of a referendum or a bigger change of law.
Iwapo mswada huu utapitishwa na bunge la taifa, basi utawasilishwa kwa bunge la seneti, ambapo ni sharti maseneta 45 kati ya 67 waupitishe, kisha uwasilishwe kwa Rais Uhuru Kenyatta utie saini kuwa sheria na utekelezaji wake uanze rasmi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Jeff Kirui, Afrika Mashariki, KTN News.
Shukran sana Jeff Kirui, mwanahabari wetu huyo wa masuala ya siasa katika bunge la taifa la Kenya. Mtazamaji, tusonge mbele na sasa tuweze kugeukia mengi tu kuhusiana na utalii, hususan katika ukanda wa pwani ambapo mapema wiki hii mmoja ya watalii aliweza kutekwa nyara katika kaunti ya Kilifi. Mwanahabari Odeo Sirare sasa anatueleza mengi.
Majeruhi wa shambulizi hilo wakiwasilishwa katika hospitali ya kaunti mjini Malindi. Watu wawili wakiwemo wanawake na mvulana mmoja walijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi kifuani, huku watu watatu wakijeruhiwa mguuni. Shambulizi hilo lilitokea majira ya saa 2 usiku wa kuamkia leo. Taarifa zinasema kuwa takriban wanamgambo 8 waliojihami kwa bunduki aina ya AK-47 walivamia makao ya watoto ya Afrika Milele katika kijiji cha Gaba, eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi, yapata kilomita 80 kutoka katika mji wa Malindi.
Wakaamrisha kijana mmoja alale chini na baadaye wakamnyoshea bunduki. Alafu walipomnyoshea bunduki, basi yule kijana baada ya kulala chini, yule mzungu akatoka kwa rumu yake. Alipotoka kwa rumu yake kukuja pale, hakuwa anajua ni kitu gani kinaendelea, akapewa slap.
Walioshuhudia wanasema kuwa wanamgambo hao walikuwa wakiitisha pesa kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi wa makao hayo ya watoto, na inaarifiwa kuwa baadhi ya wenyeji walijitokeza kujaribu kuwazuia, ndipo ufyatuaji wa risasi ukaanza.
Wakamchukua huyu msichana wa Kiitaliani Silvia, wakateremka naye na huko chini, wakaanza wakateremka naye, nia yao walikuwa ni pesa, lakini wakateremka naye huko chini kwa mto, na kabla waondoke kwa kijiji wakaanza kupiga marisasi, zingine za juu, zingine wakapiga risasi. Kuna mama mmoja mpigwa risasi na vijana wanne.
Baada ya kutekeleza shambulizi hilo, wanamgambo hao walimteka mfanyakazi wa shirika hilo la Afrika Milele aliyetambuliwa kwa jina la Silvia Constanca, raia wa Italia. Kisha wakatorokea katika eneo la mto Galana huku akifyatua risasi hewani. Wenyeji wanasema kuwa polisi walijitokeza mara moja na kurejesha utulivu, ingawa wavamizi hao walikuwa tayari wamekwisha toweka. Odeo Sirari, KTN News.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, tuweze kugeukia masuala ya siasa katika taifa la Kenya na hususan katika masuala ya upinzani ambapo kumekuwepo na mawimbi ambayo yanahusisha chama cha ODM ambayo yanafahamika kama ndugu mkubwa katika wale vyama tanzu vya NASA, kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui.
Muungano wa NASA unazidi kukabiliwa na changamoto kila kukicha, hivi sasa ikikodolea macho ukosefu wa fedha kuendeleza shughuli zake baada ya agizo kutoka kiongozi wa walio wachache John Mbadi akitaka tume ya huduma za bunge kusitisha pesa zinazotozwa bunge kugharamia shughuli za muungano wa NASA na badala yake pesa hizo zielekezwe kwa akaunti za vyama tanzu husika.
Let the money go to the individual parties, and then now the individual parties deal with the NASA coalition based on the agreement. And again, we need to understand that this time round, the MOU did not cover much about the finances of the political parties. So then that is what made me led me to writing a letter.
We actually did sign documents in National Assembly to pay to our individual political parties. So I don't know, in fact, who managed to penetrate and get to the clerk for the clerk to start taking part of that contribution directly to NASA and the other part to send to the political parties. I think they're micromanaging the coalition.
Wabunge wamekuwa wakikatwa shilingi 10,000 kila mwezi kwa minajili ya kugharamia utendakazi wa NASA. Bunge la kitaifa likitoa takriban shilingi milioni 1.2 na seneti 200,000. Na hatua hiyo itamaanisha kuwa NASA itakabiliwa na changamoto ya kifedha ikizingatiwa kuwa watakosa takriban jumla ya shilingi milioni 1.5 kila mwezi kutoka kwa wabunge kuendeleza shughuli zake.
There is a NASA coalition management committee, the one that is composed of Orengo from ODM, we have Muthama from Wiper, we have Seli from Ford Kenya, and we have Sakwa Bunyasi from ANC. It is their business to sort it out. For me as leader of minority and also as the ODM chairman, I think I've done my bit.
Licha ya vigogo ndani ya muungano wa NASA kusisitiza kwamba hali ni shwari, uamuzi huu ni dhihirisho kwamba mashua ya NASA inazama.
This thing should have happened long time ago. The parties should have asserted themselves and say, yes, we are a coalition on paper. We exist because we went to election together. But as far as operation is concerned, NASA died.
Every party is doing their own activities. So we feel like let each party use their own resources to do their own activities, because we do not have a harmonized agenda. NASA coalition was meant to pursue power, and we did not get that power. So we have come back to the drawing board.
Hata hivyo, wasimamizi wa NASA wamewasilisha kesi kwa jopo la kutatua mizozo ya vyama vya siasa wakitaka agizo la kiongozi wa walio wachache John Mbadi lifutiliwe mbali na kutaka fedha hizo ziendelee kuwekwa kwenye akaunti za NASA. Agizo la Mbadi linatarajiwa kutekelezwa kwenye mshahara wa mwezi huu wa Novemba. Jeff Kirui, KTN News.
Baada ya taarifa hiyo kutoka taifa la Kenya, mtazamaji, tuelekee katika majirani wetu Tanzania, mjini Arusha, ambapo mwanahabari Rajab Hassan anatujuza mengi kuhusiana na kongamano la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo liliweza kufanyika mapema wiki hii, ambapo masuala mengi tu ambayo yanahusiana na kukua kwa umoja wa ukanda huu wa Afrika Mashariki yaliweza kujadiliwa pamoja na changamoto ambazo zinaweza kuchipuza katika siku za hivi majuzi.
Vijana 250 kutoka kote Afrika Mashariki wapo hapa katika kongamano la kila mwaka linalochochea mabadiliko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa mwaka huu kongamano lina kusudio la kupaza sauti za vijana kupitia mbiu ya ushirikishaji vijana katika siasa na uchumi kwa ustawi wa mtangamano.
We would like to see our young leaders holding political position in parliamentary positions and cabinet position across the region. We would like to connect these same young people in political leadership positions across the EAC to deepen cooperation and accelerate decision around the issues that young people face every day.
Pia kongamano limewaleta pamoja wanasiasa vijana na wanadiplomasia ambao kwa namna tofauti wanahimiza vijana wa Afrika Mashariki kutambua nafasi zao katika maendeleo ya jumuiya na hata ulimwengu. Tanzania, mwenyeji wa kongamano hili, imejinasibu kutekeleza tangu awali moja ya ajenda ya kongamano ya nafasi za vijana katika uongozi.
Almost 80% of our deputy ministers are also youth and energetic. Ukija kwenye ngazi ya wakuu wa mikoa, we have got so many who are youth and some of them mimi ni mkubwa wao.
Lloyd Wamai anawakilisha vijana wa Kenya. Ametuambia haridhiki na nafasi za vijana katika uongozi. Anataka kuiona Kenya mpya.
I want to see Kenya that recognizes our strengths and does not necessarily have to copy from other countries. A Kenya that is recognizing that we have young people at all levels that have capacity to engage, but we must take care Of those young people in places like I mentioned, Pumwani, Mathare, etc., Kayole, that are not able to access these opportunities. That is the Kenya that I wish for. The elite young people participating, yes, but also those young people who don't have those opportunities.
Kongamano la viongozi vijana wa Afrika Mashariki limekuwa likifanyika tangu mwaka 2017 kwa uratibu wa Chuo cha Maendeleo na Ushirikiano wa Kimataifa, Jumuiya ya Afrika Mashariki na wadau wengine. Matumaini ya vijana yanaibuka katika mkutano huu. Vijana wa Afrika Mashariki wanatamani kuiona jumuiya ikiendeshwa na vijana katika nyanja za uchumi pamoja na siasa. Rajab Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Baada ya taarifa yake Rajab Hassan kutoka Arusha, Tanzania, mtazamaji, ambayo inafungamana na masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, turudi katika masuala ya watoto ambapo wiki hii kote duniani kila mmoja amekuwa akisherehekea umuhimu wa watoto na kuweza kuwatunza vizuri, na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa iliweza kuwa na sherehe kama hizo ili kuweza kutoa hamasisho tu ya umuhimu ya mtoto, hususan mtoto wa bara Afrika. Kwa mengi zaidi, taarifa yake Ibrahim Karanja inaeleza mengi.
Nikijaribu tu kuwasikilizisha wataki. Sasa tukipatana na baba ni vita kwa njia, tukiwa nyumbani ni vita. Hakuna masaa naweza kaa bila vita.
Ni matamshi ya Ishmael Karuru akizungumza na KTN mwezi mmoja uliopita baada ya kisa kilichoibua hamaki miongoni mwa Wakenya. Na katika njia ya kumtafutia haki, afisi ya watoto katika eneo la Mukurweini likawasilisha ombi kotini ya kumweka mtoto huyo kwenye makazi ya watoto.
Na ndio siku ambayo ilifuatia tuliweza kumpeleka huyu mtoto kwa kotini, ndio tukapewa order ya kuweza kumrescue na kumplace Karatina Children's Home for care and protection.
Hakimu mkaazi katika mahakama ya Mukurweini EN Adima akaamrisha kuwa Karuru awekwe katika makao ya watoto ya Karatina kwa muda wa wiki mbili, huku ombi la afisa ya watoto likisikilizwa. Aidha, wazazi wa Karuru walihitajika kufika mahakamani kwa madai ya kumtelekeza mtoto huyo. Ni katika wiki hizi mbili za kusikiliza kesi ambapo mambo yalichukua mkondo mpya, huku waliotwikwa jukumu la kumwangalia Karuru katika makao ya watoto ya Karatina wakilalamikia tabia za mtoto huyo.
And I remember that evening I was the one on duty still. So kutoka tu ni lazima ukae ukizunguka ukiangalia watoto wanafanya nini, sababu hiyo ndio kazi yetu. So kutoka nikakuja kupita tu hapa kwenye tumesimama hapa, nikakuta kuna msichana anafukuza hapa anaitwa. So ndio mimi nikasimama tu nikaangalia vyenye inaendelea. Roro aliponiona akakimbia akaenda akaingia kwa dining.
Stakabadhi za mahakama zinaonyesha kuwa wazazi wa Karuru walikana kumtelekeza mtoto huyo, wakieleza kuwa alikuwa mtundu na mgumu wa kuongozwa. Madai yalionekana kupata uungwaji mkono na walezi katika makazi ya watoto ya Karatina.
Sasa unaona mtoto akifika kusema hivyo, wao wengine pia wengine wataona, oh, kaa huyu anasema hivi na hafanyi kitu, pia si tutafanyaje?
Kwa sasa Karuru yuko katika taasisi ya kurekebisha tabia ya Gitathuro Lower Kabete baada ya kuzuiliwa kwa wiki moja katika rumande ya watoto ya Ruring'u mjini Nyeri. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya Umoja wa Mataifa ya watoto ulimwenguni yenye kauli mbiu watoto wa leo walezi wetu kesho, macho yote bado yanaelekezewa kituo cha polisi cha Mukurweini ambacho mwezi mmoja baada ya Ishmael Karuru kuvamiwa na jamaa anayejulikana, mshukiwa bado hajatiwa mbaroni kwa kile kinachokisiwa kuwa utepetevu kwa upande wa polisi katika kumhakikishia haki Ishmael Karuru. Ibrahim Karanja, Afrika Mashariki, KTN News.
Nachukua mapumziko mafupi katika meza ya Afrika Mashariki, lakini tupo na taarifa tele ambazo tumeweza kukuandalia hususan katika sehemu ya pili ya kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Kwa hivyo kaa mkao, kwani sehemu ya pili inakuja, itakuwa inashirikisha Maisha Afrika pamoja na mahojiano. Usiondoke.
This is KTN.